Haya magonjwa ambayo tunakwenda kuyaangalia hapa ni sumbufu sana, yanawasumbua wafugaji wengi sana, na usipokaa makini namna ambavyo unaweza ukayatibia haya magonjwa, kinaweza kikawa ni moja ya chanzo ambacho kinaweza kikakufanya wewe uende ukakata tamaa kabisa kwenye ufugaji. Sasa kuna taratibu ambazo ukizifuata ninazokueleza kwenye hii video, haya matatizo, haya magonjwa yatakwisha kabisa bandani kwako. Cha kufanya wewe, tazama hii video mpaka mwisho, utajifunza kitu muhimu sana katika ufugaji wako. Homa za matumbo. Hii homa mara nyingi sana ukiingia bandani, muda ambao unawapa labda kuku wako chakula au tu kuku wakikaa bandani, unakuta kwamba kuna kuku wanakuwa wanajitenga muda mwingi, unakuta wamekaa pembeni kwenye kona, wanasinzia, wamekosa raha, yani hawachangamki kiujumla. Pia ukiangalia kinyesi chao kinakuwa ni cha kuhara. Utaona sehemu ya kujisaidia pale kwenye yale manyoya wameroana kabisa. Sasa huo huwa ni ugonjwa wa matumbo, na sababu kubwa ambayo inapelekea kupatikana kwa huu ugonjwa ni chakula kichafu. Ukiwapa chakula kichafu, ukiwapa na maji machafu, pia unyevunyevu, chakula kile kinakuwa kina unyevunyevu. Kwa mfano labda kama unawapa pumba kuku wako, wakila kile chakula ambacho kinakuwa kama kina uvundo fulani, unyevunyevu, wanapata hii homa ya matumbo. Sasa kabla hujawapa dawa kuku wako, lazima kwanza uhakikishe unawapa chakula ambacho ni safi, unawapa maji ambayo ni masafi. Pia chakula chako unakianika vizuri kabisa kwenye jua. Ndipo ukimaliza kufanya hivyo, sasa utawapa dawa. Dawa ambayo inafanya kazi hapa ni Amprolium na Tylodox Extra. Kuku kuharisha, miharo ya kuku. Huu pia umekuwa ni ugonjwa ambao unawasumbua sana wafugaji wengi. Mara nyingi sana kuku huwa wanapata kutokana na mazingira ambayo kuku wanaisha, namna ambavyo tunawalisha, vitu kama hivyo hapo. Sasa hapa kuna coccidiosis ambayo hii coccidiosis mara nyingi kuku huharisha muharo wa damu na husababishwa sana sana na banda kulowana au kula vitu ambavyo vinakuwa vina vimelea vya huu ugonjwa. Sasa pia kuna muharo mweupe, kuna muharo wa kahawia, yote hii. Sasa miharo huwa inatibiwa kwenye dawa ambazo zinafanana. Kuna EFB3, kuna COXB3, kuna Agrocox, kuna Trisol. Zote hizi zinatibu miharo. Ila kitu kikubwa, kuna dawa nyingine hapa hata sijazitaja, lakini dawa ambayo unawapa ili uweze kutibu muharo uhakikishe ina sulfa ndani yake, yani kwenye zile composition ambazo zimetengeneza ile dawa uhakikishe pia kuna sulfa. Hii sulfa ni muhimu sana kwenye kutibu miharo. Kama nilivyosema kwenye ugonjwa uliopita wa matumbo kwamba hakikisha mazingira unayaweka vizuri, vyombo vyako unaviosha vizuri, unawapa chakula ambacho kimekaushwa kwenye jua kwa muda mrefu, ndipo uje uwatibie kuku wako ili waweze kupona vizuri. Sio kwamba mazingira yote haya bado umeacha vile vile afu unakuja kuwatibia kuku wako, unakuwa kazi unaofanya ni sawa na bure. Ugonjwa mwingine ambao ni hatari zaidi ni mafua, ugonjwa wa mafua. Kuku huwa wanapata sana mafua kipindi kile ambacho kunakuwa kuna vumbi, pia na kipindi cha baridi. Hiki ndio kipindi ambacho mara nyingi unakuta kuku wanapata mafua. Na dalili zake ni kwamba unakuta kuku anakoroma, unakuta kuku wanakuwa wanapiga chafya, kuku wanatoa machozi, na muda mwingine unakuta macho yanakuwa yamevimba. Haoni, kuku wako haoni, na utando mweupe, haoni vizuri. Hayo yote ni mafua. Mafua yanasababishwa sana sana na mzunguko wa hewa kuwa mdogo. Unaweza ukawa banda lako umejenga vibaya, linaingiza hewa kidogo, mzunguko wake ni mdogo, kwa hiyo unapelekea kuku wanapata mafua. Ukiingia kwenye banda la aina hii utaona tu hewa mle ndani ni nzito, mnanukia sana amonia, basi hilo banda sio salama kwa kuku wako. Pia baridi, kama nilivyokuambia kwamba kipindi cha baridi kuku huwa wanapata sana huu ugonjwa. Sasa Kuna dawa ambazo zinatibu vizuri kabisa huu ugonjwa. Kuna dawa kama Tylodox. Hii Tylodox ni dawa fulani ambayo imetoka Holland. Utakuta kuna sehemu imeandikwa Holland. Hii dawa inafanya kazi vizuri kabisa. Kuna Doxcol, kuna Fuban. Sasa Fuban hii ni mafua yale ya awali kabisa. Sasa mafua ya awali ni mafua gani? Mafua ya awali unakuta kuku wanatoa kamasi, wanatoa kitu kama kamasi hivi na kupiga chafya. Kwa hiyo Fuban pale ndio inafanya kazi vizuri sana. Lakini mafua ambayo yameenda, yani yamekuwa sugu, tunatumia sana sana Tylodox, Tydox. Dawa hizi zinafanya kazi vizuri sana. Pili, kuna gonjwa jingine ambalo nitakwenda kulimalizia hapa la mwisho kabisa ni ukosefu wa vitamin. Ukosefu wa vitamin, unaona kuku wako wamevimba macho, unaona kuku wako wanakosa nguvu ya kutembea, yani kuku hatembei, ni kama vile mlemavu. Hiyo yote inakuwaga wamekosa vitamin. Kitu pekee ambacho unaweza ukakifanya hapa, utawanunulia vitamin, utawapa multivitamin ili uweze kuwaweka kuku wako wakae vizuri. Sasa haya magonjwa yote niliyokutajia hapa, ndugu mtazamaji, kama hutayatibia mapema, yakienda kukomaa, yakiwa yamekomaa, ndipo hapo huwa linakuwa ni tatizo kubwa sana, na kutibika mara nyingi huwa inakuwa ni vigumu sana. Unaweza ukaona umeshafika kwenye ile level ambayo kuku wako wamevaa makoti, wameshusha mabawa chini, wamekosa afya. Sasa kumtibu kuku kwenye ile level inakuwaga ni vigumu. Mara nyingi sana unakuta kuku wako wanakufa, au unakuta kuku wamefumba macho, yani kuku alishafumba macho yote. Mwingine anaweza akawa anahisi labda kufumba macho kwa kuku labda ni kuku wamepofoka. Unajua, nimeshawahi kukutana na mtu mfugaji ambaye anahisi kwamba kuku wake wamelogwa ndio maana wamefumba macho, lakini kumbe ni kukosa tu elimu ya magonjwa. Sasa sisi pale WhatsApp kuna hii namba hapa, huwa tunafundisha tiba na magonjwa, tunafundisha vitu vingi sana kwenye kuku. Kwa hiyo unaweza kutafuta kwenye hii namba WhatsApp ili uweze kujiunga na madarasa yetu. Huko tutakueleza vitu vingi sana. Kuna tiba mbadala ambazo unaweza ukatumia. Unajua kuna mtu mwingine ana kuku wachache. Kwa mfano hapa tukizungumzia hii Tylodox. Tylodox dukani inauzwa kati ya 14,000 mpaka 18,000. Sasa sisi tuna dawa tiba mbadala ambayo unaweza tunaangalia una kuku wangapi, unaweza ukatumia hata shilingi 1,000 na ukawatibia kuku wako wakapona vizuri kabisa. Na mara nyingi sana tiba mbadala ambazo tunazitumia kama KingoFarm huwa zinakuaga zipo kibajeti zaidi, yani zinakusaidia sana wewe kuweza kusave pesa ambayo unakuwa unayo, na zinapatikana katika mazingira ya kawaida sana, mazingira ambayo muda wowote ule, hata nikitoka tu kukufundisha unao uwezo ukaenda ukazitafuta ukawatibia kuku wako. Tofauti muda mwingine unaweza tu ukamuelekeza mtu labda nenda katafute dawa inaitwa labda Cox B3, ukazunguka kwenye maduka yote ya dawa na usiikute. Sasa tutafute sisi kwenye hii namba ili tuweze kukusaidia. Asanteni kwa kutazama hii video.